Power. Bunge ria. Kwa majina ni Joseph Oduor, the Lang'ata one, the upcoming member of parliament Lang'ata, without fear, without no any contradiction. Mr. Speaker, mimi kwanza napinga hiyo motion ambayo ilipelekwa pale bunge. Mr. Speaker, hii serikali itaturudisha enzi za Nyayo, Mr. Speaker.
Order, order. And let me protect you. Oi, oya, oya. Nani? Those people who are laughing at this guy. Salasya alianza hivi.
Hii serikali ambayo haina mbele wala nyuma haitaturudisha enzi za Nyayo ambayo wana media hawezi fanya kazi yao. What do you want to tell William Samoei Ruto? That leave media. You have your own bloggers and they are being paid. Tell them to do their work. Because wakati wa campaign tulikuwa tunaona hao bloggers wako walikuwa wanafanya kazi. Mlikuwa mnatusaidia agenda bandia na walikuwa wanafanya kazi kweli kweli. Tukaamini. Tunataka pia wauze agenda zako kwa zinafanya kazi.
Ajili yao.
If you see those your bloggers are not working, tafadhali William Samoei Ruto, employ this Gen Z. They can do for you that work very well. Mr. Speaker,
Yes.
the resources of this nation are being overused and misused. Because ukitaka kujua ukweli, angalia barabara zetu, Mr. Speaker. Barabara ni mbovu, lakini zile pesa ambazo zinatengwa kwa sherehe ni mingi sana hii nchi. Rais pesa ambazo anatenga kwenda nazo kutembea ng'ambo ng'ambo ni mingi sana hii nchi. Lakini zile za maendeleo, Mr. Speaker, kusema kweli ni kidogo sana. Na tunaambia na naambia wananchi wenzangu, the problem iko hapa bunge. Kwanza huyo mbunge mwenye alipeleka hiyo motion pale kwa bunge is a one term kama Lang'ata MP. Tusiogope wabunge. Let mtu yote ambaye anajisupport na William Samoei Ruto government akuwe Mbadi, akuwe one term. Akuwe Babu Owino, akuwe one term. Akuwe Sakaja, akuwe one term. Hakuna mambo ya kubembeleza. Hadi Raila ni one term. Hakuna mambo ya kubembelezana hii Kenya. Hakuna mambo ya kubembelezana hii Kenya. Ikuwe Riggy G akuwe one term. Hakuna haja ya kubembelezana hii Kenya. Because the more tunabembelezana, Mr. Speaker, ndo unapata MP. Ukitaka kujua ma MPs ndo shida mingi sana. Sikia motion kama hiyo, MP mwenye amesoma na tudanganya hata kuna degree anaweza peleka motion kama hiyo, na yet hao watu wa media atawahitaji wakati wa kampeni yao. Mtu kama huyo hata watu wa media na wahimiza msiyeenda kuchukua coverage ya huyo mshenzi kama huyo, kwa sababu wameona bloggers wao wamelala na wanalipwa pesa. Kwanza William Samoei Ruto, bloggers wao wako wapate strungi, kwa sababu mabilioni mabilioni za pesa zetu mnanunua maziwa huko, mnakula raha huko.
Dennis Itumbi.
Your bloggers are fake and they're uncouth. I'm telling you. Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Yes.
this nation, and I urge every youth, let's stand, let's wake up, let's occupy that parliament. Ifikapo 2027, usiogope mtu, usiogope party. Hatunaambiwa ODM lazima itakuwa six piece. This time will be a change. Any party, any person with great agenda will rule this nation.
Amen.
Mnatuuliza maswali mingi and I'm telling you, Mr. Speaker, maGen Z wanaenda kuchukua kura. All the youth. Kwanza wazee wengine hapo wanasema wako na kura na hao ndo wanatuingiza kwenye hii moto. Na tunaongoja 2027. Mkijaribu ku hack system tuta hack. Vile jana anasemanga mkileta noma tunaleta noma. Mkileta mbaya tunaleta mbaya. Na kwanza hiyo message ifikie huyu Lang'ata MP asipofanya kazi, mimi namwambia is a one term direct. Huyo MP mwenye anapeleka motion za ujinga one term. Au CS kina Murkomen one term. Na hiyo ndio message. Hatuogopi, hatubanduki. And we are telling you, William Samoei Ruto, you with your government, you are uncouth people. You should go home. Na Mr. Speaker, nikimalizia nasema Budget ya barabara ya kufika Sugoi ianze kutengenezwa.
Yeah, in 3 minutes.
Na huyo jamaa package za kupakejiwa vitu zake kutoka State House. Chukua mavirago zako, chukua faili zako, chukua gunia zako uende nyumbani.
We are not boarding.
Hatutaogopa. Juu tumeona tumekuwa tukinyamaza, mnasema no opposition.
I can see.
For us, I urge every Gen Z, sisi kama mavijana, sisi ndio this time we will give you the correct flag bearer. Mkidhani mtatupatia Matiang'i tufuate, utakuwa umeuma. Ukidhani utatupatia njia ya Maraga tufuate, utakuwa umeuma. Tutaleta flag bearer yule ambao sisi wenyewe tutakaa na yeye chini, akuwe na sisi vizuri, tuwake na yeye, tuangalie manifesto zake. Na tukiona mmetufinyilia hapo, nakwambia William Samoei Ruto, tuko na option mbili, utufinyilie hapo juu, lakini tukupate pale bunge na hao ma MCAs. Ndio sasa tukanyagane na wewe vizuri vizuri. My MPs wa my degree, use your degree wisely. Stop behaving like empty debe in those parliament. Asante, nimemaliza na hiyo.
Haya, haya. We wanabunge. Wanabunge.